Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Baada ya ligi kutamatika, baada ya msimu wa mwaka 2023 2024 kuisha, kila kitu kimeisha, kila mtu alivuna kila alichokipanda, na kama ulichopanda umeona kimetoka kidogo, basi jiandae kuelekea msimu ujao uweze kupanda kidogo upate kikubwa. Hicho ulichokipata ndio cha kwako, yani inabidi umshukuru Mungu, unyanyue mikono juu na useme asante Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho nimekipata kwa wakati huu. Iko hivi, baada ya ligi kuisha, kwa sasa kila mtu amekuwa akiboresha timu yake kuona namna gani msimu ujao anachokipata ama anachokivuna kiwe kikubwa zaidi ya kile ambacho amekipata. Sasa usajili ndio habari ya mjini kwa sasa. Kila mmoja amekuwa akifanya usajili kwa kile ambacho anaamini ndio kitu muhimu ama ndio sehemu muhimu kuelekea katika msimu ujao katika kuhakikisha anaboresha timu yake. Kikosi cha Simba kinahusishwa na kuinasa saini ya mlinzi wa Mamelodi raia wa Kenya Brian Mandela ama Onyango mwenye umri wa miaka 29. Nimejulishwa kuwa Simba Sports wanaiwinda saini ya mlinzi wa kati wa Mamelodi raia wa Kenya Brian Mandela Onyango mwenye umri wa miaka 29. Brian Mandela Onyango amewahi kupita kwenye vilabu vya Tusker FC, lakini pia msimu huu amekuwa na ufinyu wa nafasi kwenye kikosi cha Mamelodi kutokana na ushindani wa namba. Onyango pia anaweza kucheza kama beki namba 5 na beki namba 4. Simba anachokifanya kwa sasa ni kwenda katika zile timu ambazo zinafanya vizuri sana katika soka la hapa Afrika. Ukitazama Mamelodi ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na maintain kubwa hasa katika kumaliza katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Klabu Bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ili uwe mkubwa ni lazima upate nyota wenye profile kubwa, lakini pia uangoe katika vilabu vikubwa. So far Simba huenda ameanza kupiga hatua kwa sababu ukitazama Onyango licha ya kwamba ana umri wa miaka 29, lakini msimu huu hakuwa na nafasi kubwa sana ya kuonyesha katika kikosi cha Mamelodi, lakini bado ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, ana experience na anajua nini ambacho anakifanya, kwa sababu tunajua hatuna uwezo wa kwenda kuchukua wachezaji ambao wana first 11 ama wanacheza katika kikosi kile cha kwanza katika timu hizi kubwa hapa Afrika. Ukitazama labda uenda Al Ahly pale utafute mchezaji ambaye anacheza kikosi cha kwanza, itakuwa sio kazi rahisi. Hata hiyo Mamelodi utafute mchezaji ambaye anacheza kikosi cha kwanza sio rahisi, kwa sababu mwisho wa siku ni watu ambao wanapokea pesa nyingi sana. Ukiangalia na uchumi wa timu zetu bado haujafikia katika hiyo level, lakini tuna uwezo wa kutafuta wachezaji ambao at least wanaendana ama wanakaribiana na wale ambao wanacheza katika vilabu hivi vikubwa. Tumeona kwani Yanga amekuwa na profile gani kwa misimu ya karibuni. Nyota wake ukitazama wengi sio kwamba wanapokea pesa nyingi. Mfano Aziz Ki anapokea milioni 26. Milioni 26 kwa mchezaji wa Mamelodi unaweza ukakuta ni mchezaji ambaye anaweza akakata msimu mzima hajacheza, anaweza akawa anapokea hiyo pesa. Lakini bado amekuwa na performance bora Azizi na kila mtu anavutiwa kuwa naye kwenye timu yake. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutafuta wachezaji kama wao, lakini kwenye vilabu vingine tofauti. So far mnyama, kumbuka katika eneo la katikati Henock Inonga Baka Varane yeye anahusishwa kwamba huenda asiwe katika kikosi cha Simba Sports msimu ujao, na ndio maana mnyama ameanza mapema kuona ni nani anaweza akaja akakaa pale katikati akacheza pamoja na Che Malone Fondoh. Mwisho wa siku mnyama ameangukia Mamelodi pale South Africa, na bwana Onyango raia wa Kenya anahusishwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao Simba imeonyesha nia ya dhati ya kuweza kuinasa saini yake. Na majina ya Onyango yanaga shughuli ndogo, kwa sababu pia tunajua Joash Onyango ile wa Singida Black Star kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wakati anakuja Simba Sports shughuli yake ilionekana mpaka pale ambapo aliondoka. Mwisho wa siku akaenda kutafuta maisha mengine. Nini comment yako kuhusiana na usajili huo? Kama mnyama atapata, je, atakuwa amelamba dume au atakuwa amelamba garasa? Ni swala la kusubiri, lakini kila la heri Simba Sports kuona kama kweli wana nia ya dhati ya kuipata saini hiyo, basi wafanye hivyo ili kuona tunapata wachezaji ambao wanakuja kuleta zaidi chachu ya ushindani kwenye timu zetu za hapa nyumbani katika michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, kwa udhamini mkubwa kabisa wa PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri. Tutakuwa kufanya kujiunga na familia mabingwa kuandika pmbet.co.tz, lakini nikukumbushe pia PMTV tuna app yetu inaitwa PMTV, unaweza ukadownload kupitia App Store lakini pia kupitia Play Store. Lakini pia PMTV tunapatikana katika website kwa kuandika www.pmtv.co.tz. Thank you.